Karibu sana mwanafamilia katika chaneli yako pendwa. Usisahau kulike, comment pamoja na kushare ili mwanafamilia uweze kupata taarifa mbalimbali zinazotokana katika chaneli yangu. Leo mwanafamilia, tunaenda kujifunza vitu 10 vinavyotufanya tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Vitu 10 vinatufanya tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ukisoma Yohana sura ya 4 mstari wa 23 hadi mstari wa 24, neno la Mungu litakuelekeza. Jambo la kwanza mwanafamilia, bila kupoteza muda, imani ya kweli kutoka kwa Mungu. Imani ya kweli kutoka kwa Mungu. Imani ya kweli kutoka kwa Mungu. Jambo la pili mwanafamilia, kuwa na Roho Mtakatifu. Ukisoma Warumi 8 mstari wa 12 hadi mstari wa 16, neno la Mungu linasema Roho wa Mungu huwepo ndani ya waumini na huwasaidia kumwabudu Mungu kwa uongozi wa kiroho. Jambo la tatu mwanafamilia, kujua neno la Mungu, tunasema Biblia. Yohana, ukisoma Yohana sura ya 17 kuanzia mstari wa 17, neno linakudirect au linakuelekeza. Ibada ya kweli inatokana na maarifa ya kweli kwa Mungu tunayemwabudu kwa kweli. Hilo linasema. Lakini kingine mwanafamilia, kuwa na moyo safi mbele za Mungu, toba ya kweli na kutubu dhambi, kuwepo na mahusiano mazuri ya Mungu. Ukisoma Zaburi sura ya 51 hadi kuanzia mstari wa 10 hadi mstari wa 12, neno linakuonyesha. Lakini kingine mwanafamilia ni kutii, kumtii Mungu, kuwa na utii. Ukisoma Samueli wa kwanza kuanzia sura ya 15 hadi kuanzia mstari wa 20.